Nataka tusome kuhusu vitate. Vitate. Vitate ni maneno ambayo hutatiza wakati wa kutamka kutokana na sauti kutatanisha ama sauti zinazokaribiana kimatamshi. Kwa hivyo vitate ni sauti hizi zinatatiza wakati wa kutamka kwa sababu ya kukaribiana kimatamshi. Si ndio? Ni sawa? Haya, neno kama guna, umepewa pale guna na kuna. Haya, tusome maana ya guna kwa pamoja.
Toa sauti nene ya kooni hadi mdomo ukiwa umefungwa. Toa sauti ya kuonyesha kutoridhika, kulalamika au kushtuka kutokana na jambo ulilosikia au kuliona.
Ukiguna, hauridhiki unaguna. Au kuguna unatoa sauti nene kutoka wapi? Kooni. Na kukuna, tusome kwa pamoja kuwapo.
Kuwapo kwa kitu mahali, kitu, mtu katika mazingira maalum. Mfano, kuna watu hawapendi kazi. Kuwaruza ngozi kwa kucha au kitu chenye ncha au meno. Mfano, mbona unajikuna hivyo? Kufanya mtu apende. Mfano, kila anapoimba sauti yake huwa inanikuna.
Vizuri. Kwa hivyo kuna ni kwaruza kwa ngozi, si unajikuna? Na pia kuna ni sauti ya kupendeza. Ni mtu anapo ni kuvutia samani, si sauti, ni kuvutia. Kwa hivyo unaona sauti hizi zinakaribiana kimatamshi, lakini ni tofauti nini? Kimaana. Ndio vitate. Unaweza kusema zinakaribiana kimatamshi au unasema zinatatanisha kimatamshi, lakini maana yake ni nini? Tofauti. Tusome maana ya susu, chombo
Chombo kinachotengenezwa maalum kwa ajili ya kubebea kuku wengi.
tengenezwa maalum.
Safi. Kifaa maalum kilichosukwa kwa mnyaa au kamba nyinginezo na hutumiwa kuning'inizia vitu kama vile chakula ili wadudu kama sisimizi na wanyama kama panya na paka wasifikie kwa urahisi.
Na zuzu.
Mtu asiye na akili timamu, hali ambayo humfanya asiweze kufahamu jambo hata baada ya kuelezwa.
Vizuri. Kwa hivyo susu na zuzu zinakaribiana kimatamshi, lakini ni tofauti kimaana. Susu kwanza ni chombo cha kubebea kuku, au pia ni mahali unaweka chakula ndio mbwa asiweze kufikia, au panya au paka, si ndio? Na zuzu ni mtu ambaye ni mjinga. Hivyo tu. Unaona hivyo nimekuelezea ni rahisi. Ni mtu ambaye ni mjinga. Kwa hivyo kuna vitate nataka tusome kwenye kitabu chako ukurasa vitate pa na ba. Utapata kuna vitate tofauti. Ukurasa 53 banda.
Panda, banda, pasha, basha, pao, bao, punga, bunga.
Haya. Tuanze tena panda, panda, banda. Haya.
Panda, banda, pasha, basha, pao, bao, punga, bunga.
Haya, tusome sentensi shamba lao.
Shamba lao la mpunga limeuziwa bunga asiyejua kupanga kitu ila kujenga mabanda na kucheza bao mlangoni pao.
Haya, sentensi tusome zote.
Bakari alipita hapa na kaptura iliyobana na punda aliyebebesha bunda la noti kwenda kulipa bima.
Tuanze tena sentensi ya kwanza.
Shamba lao la mpunga limeuziwa bunga asiyejua kupanga kitu ila kujenga mabanda na kucheza bao mlangoni pao. Bakari alipita hapa na kaptura iliyobana na punda aliyebebesha bunda la Kwenda kulima bima.
Vizuri. Kwa hivyo pale kwa panda na banda nataka uniandikie maana ya maneno hayo ukitumia kamusi. Unaona panda na banda, uandike pia maana ya pasha na basha, pao na bao, punga na bunga, zote uandike hiyo maana. Hiyo ndo kazi nimekupa leo, si ni sawa?
Naam.